E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezea vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu kuna hii issue ambayo imezidi kupata attention kubwa sana kila siku na ikienda viral kila siku, ikimhusisha moja kati ya celebrity kutokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course katika engo ya music amekuwa ni goat kweli kweli, kwa sababu tumekuwa tukiona maajabu yake ambayo anakuwa anayafanya katika music. Amekuwa akitoa mziki ambao anakuwa unapendwa na idadi kubwa ya watu na wengi wakizidi kuendelea kuimba neno kwa neno. That's why kwenye shows amekuwa akiwa anakanga chips kweli kweli jukwaani, nikimaanisha kwamba idadi kubwa ya watu inakuwa inaimba nyimbo zake neno kwa neno. So hiyo inadhihirisha kwamba mziki wake unazidi kwenda viral kila siku na anazidi kufikia watu wapya kila siku. Na naweza nikakukumbusha tu ngoma ya mwisho ambayo ameweza kuiachia basi ni Pwita, ambayo of course ni ngoma ambayo imebase katika mazingira ya kimapenzi zaidi, na of course inaonyesha dhahiri shahiri kwa jinsi gani ambavyo Zuchu ni mtunzi mzuri pia kwenye mashairi tofauti tofauti, yawe ya kiburudani, yawe ya kimapenzi na sehemu zingine tofauti tofauti, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya pia anakuwepo ni msanii wa tofauti for this century naweza nikasema, especially kwa upande wa kike na vitu kama hizo. So kuna kitu kipi ambacho kimeweza kuibuka, na kumbuka kwamba right now bwana, kwenye engo ya music yupo katika project yake ya kuelekea kutaka kuangusha album ambayo hii bwana amekuwa kitu promise kwa kipindi cha muda mrefu na kudai kwamba kuna project moja tu ndio ambayo ilikuwa inaonekana bado haijaweza kukamilika, na ni changamoto ni producer ambaye yuko naye anafanya naye kazi, ambaye huyu si mwingine bali ni Tron, ambaye of course anaonekana kama vile hakuweza kuikamilisha kwa wakati hii project. That's why amekuwa akichelewa kidogo kutaka kurelease album yake. Kumbuka kwamba mwezi wa 9 umeshaingia, na huu mwezi wa 9 of course kulikuwa kuna promise nyingi sana za wasanii tofauti tofauti kutaka kuachia album zao. Tutaweza kumwona Marioo aliweza kudedicate kwamba September 9 inawezekana ikaweza kudondoka album na vitu kama hizo, lakini pia kwa upande wa Zuchu vivyo hivyo bwana, amekuwa na hamu kubwa na shauku kubwa sana kuweza kuangusha albamu yake na kuendelea na mziki wake na vitu kama hizo. So vyote bwana vinazidi kuongeza kitu kikubwa sana na kuweza kuonesha kwamba kweli bwana game inabidi iweze kuelevate kutoka kwenye ngazi moja kuelekea kwenye ngazi nyingine, na hichi ni kitu ambacho of course ni kikubwa sana na itaendelea kufanya pia ukuaji huu uongeze maokoto sana kwa artist, lakini pia kuendelea kufanya pia artist wazidi kuishi maisha yao ambao wanakuwa na wish, kwa sababu muziki wao unakuwa unakubalika na street, na mwisho siku inamaanisha kwamba kazi ya mikono ambayo wanakuwa wanafanya basi inakuwa inaendelea kukubalika kwa ukubwa zaidi. So hivyo bwana, kunakuwa kuna ugumu fulani hivi unakuwa unapungua kwa namna moja nyingine. So kuna issue ambayo imekuja kutokea hapa na imekuwa ni gumzo sana sana, ikimhusu moja kati ya mzazi wa moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, na huyo si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, na hili limekuwa likijulikana kwa kipindi cha muda mrefu sana na imekuwa ikienda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu tofauti tofauti wakiwepo pamoja na vitu kama hizo, na hii inazidi kuendelea kufanya pia hata bondi yao inakuwa inaendelea kuclick kila siku. So kuna big issue ambayo imeweza kutokea na hii imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii baada ya hii ikiweza kumhusisha mamake na Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba mamake na Diamond Platnumz na Zuchu ni kama vile waga hazihivi sometimes, kutokana kwamba kila mmoja yupo na perception zake kwa mwenzie, naweza nikasema Zuchu akiamini kwamba mamake Diamond Platnumz ndiye ambaye amekuwa akizuia mchongo wake usiweze kukamilika, Diamond Platnumz kuja kumuoa, lakini pia Diamond Platnumz kuweza kumpatia watoto na vitu kama hizo, kitu ambacho of course amekuwa akiamini kwa sababu yeye ndiye ambaye mshauri mkuu wa Diamond Platnumz, ndio maana amekuwa akiweka uzibe huo kwa namna moja nyingine. Lakini ukija kwa upande wa mamake Diamond Platnumz, pia naye ana perception zake kwa Zuchu, ikiamini kwamba Zuchu anaenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya fedha, mali ambayo yuko nayo, fame alionayo na vitu kama hivyo. So lazima bwana aendelee kuweka kauzibe fulani hivi na kauzito kuweza kuhakikisha hili jambo basi aliweze kutimia kwa wakati mwafaka, kwa sababu wanaamini kwamba atakwenda kumpoteza mtoto wake kwa namna moja nyingine. Japokuwa Zuchu amejaribu kuonesha upendo wake, lakini pia kuweza kuonesha vitu vyake vingi sana ambavyo vinadhihirisha kwamba ni mtu ambaye yuko na nia madhubuti kabisa kutaka kuwa na Diamond Platnumz kwenye engo ya kimahusiano na sio kwa kuweza kujali zile mali zake na vitu kama hivyo. Lakini swala bado limekuwa likionekana kwamba linazidi kuwa gumu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu zinazidi kupata kauzito fulani ambako sio kaliko kuwepo straight, na naweza kusema in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.
So usahau kucomment, kulike, kusubscribe our YouTube channel ya New Trending kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ikienda viral sana katika mitandao ya kijamii. So kuna issue ambayo imekuja kuhappen hapa kati, na hichi ni kitendo ambacho ameweza kukifanya mamake na Diamond Platnumz ambaye of course ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Hilo tumekuwa tukiliona dhahiri shairi Diamond Platnumz mpaka amefanikiwa kuweza kuchora jina la mamake mzazi katika mkono wake ambao anaitwa Sandra, akimaanisha kwamba ni mtu ambaye ni wa muhimu sana kwa upande wake na amekuwa akiplay nafasi kubwa sana katika maisha yake kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya bwana anazidi kupata hasira za kuzidi kupambana, kutengeneza mazingira ambayo of course anazidi kuchange yale mazingira mazima, naweza nikasema ya yeye kuweza kujikuta kwamba anazidi kuendelea kutafuta maokoto kwa nguvu zaidi, kuendelea kuwa superstar zaidi, kwa sababu mamake ndiye ambaye aliweza kugundua career yake ya music, lakini pia kuendelea kumwaminisha kwamba ana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi kila siku kupitia engo hii ya music. So hataki kuweza kukata tamaa na vitu kama hivyo. So hivi vitu bwana vinazidi kumfanya anakuwa strong kila siku na kumfanya Diamond Platnumz bwana anakuwa anafanya maamuzi ambayo yako sahihi kila siku na kufanya mitikasi pia anakuwa ananyoka kila siku kwa namna moja au nyingine. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii baada ya mama Diamond Platnumz kuweza kugundua hili kwa mpenzi wake wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zuchu, kwamba huyu bwana hivi sasa ameweza kubadilika kwa kiasi kikubwa sana na kuwa ni mwanamke ambaye huenda akawa sahihi zaidi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tumekuwa tukiona moyo wake bwana umekuwa ni moyo wa upendo kweli kweli, amekuwa kijari wengine na vitu kama hizo. Tumeona ameweza kumpatia gari msanii kama Angela ambaye sio rafiki yake wala mtu wa karibu na vitu kama hizo, lakini pia ameweza kutoa gari kwa rafiki yake pia mwingine. So hivi vyote vinadhihirisha kwamba ni mtu ambaye ana moyo fulani vya shukrani na vitu kama hizo. So mamake akaona bwana bora atume ujumbe huu wa Zuchu akiweza kumremind bwana kwamba asikate tamaa, kuweza kumremind Diamond Platnumz aweze kumpatia watoto, lakini pia kumfikishia hiyo ndoto yake ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.